Wa Bongo Flava platform hapa hivi anatamba na ngoma ya Atajibeba aloenda na Lavalava.
Yeah man. Yeah, tajibu. Yeah.
Vipi kaka,
Bwana bomba kabisa.
mambo yanaenda vizuri?
Mwenyezi Mungu ni mwema kabisa.
Kaka, tangu umetoa project ya na Lavalava ile Atajibeba ilikuwa ni Agosti 23 ya, lakini pita kama miezi mitatu bado hatujaona video.
Yeah. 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 Of course, kutokana na ratiba za Lavalava kuwa nyingi, kwa video ikawa tumecancel kwa sababu the time ambayo tulikuwa tunataka kushoot Lavalava alikuwa show, alafu alikuwa tayari booked na show zingine kama mbili I think so. Na muda pia mimi ulikuwa unaenda, kwa hiyo ikabidi tu cancel, then tuje kuangalia next project kama tutafanya tena ndo tutoe video moja kwa moja, kwa sababu tayari watu washaona chemistry yangu mimi na Lavalava ni nzuri. Kwa after hapo yeah.
Ngoma imeenda sana.
Kwa kuanzia hapo nimeachia project yangu mpya Serengeti juzi nadhani Ijumaa iliyopita, kwa hiyo ndo bado ni mpya mtaani.
Ya, kwa hiyo Serengeti ndo unafunga nao mwaka au tutegemee project nyingine?
Hapana, Serengeti sifungi nao mwaka, lakini after Serengeti kuna project kubwa sana ambayo inakuja mwezi wa 12 ndio tunafunga nao mwaka, then mwakani inshallah tunajiandaa na album, yeah.
Tutegemee EP kwenye hii project au ni single tu?
Ni single tu, lakini mwakani nitakuja na album.
Tutegemee kuna umemshirikisha mtu yoyote hivi?
Of course collab zipo nyingi, lakini siwezi kusema kwamba yupo nani na nani, lakini watu wawe tayari. Kwanza kabisa mimi wasanii wote na appreciate na admire sana wa Tanzania kwa sababu licha tu ya kutamani kufanya collab na wasanii au msanii ambaye anafanya vizuri, tayari wametufungulia njia, lakini wameonyesha uthubutu mkubwa kupitia kazi yetu ya sanaa na kutufanya sisi wengine kuaminika hata kwa wale ambao hawakuwa wanaamini muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo when it is come time ya kufanya collab na msanii ambaye kwangu mimi naona tukifanya chemistry itakuwa nzuri, huwaga naangalia kwanza mimi mwenyewe level yangu iko wapi. So let's say sasa hivi nifanye kazi na Alikiba au Diamond, kuna level fulani nitakuwa nimeikimbilia sana, yaani hiyo stage nitakuwa nimeikimbilia. Ni stage ambayo ushamaliza wasanii wote Bongo, so unaelewa? And mimi bado nipo kwenye growth, kwa hiyo nahitaji kukua zaidi, kwa sababu level alofika Diamond sio mchezo, au Alikiba sio mchezo, au akina Harmonize sio kawaida, lakini unafikaje pale? Kuna wasanii wenzangu wengi sana akina Jay Melody, Whozu, wakina Kusa, hatujafanya kitu bado, so unaelewa? Kwa why nikimbilie ngazi za juu? Kwa kuna hawa chini ambao I wish pia siku moja itokee chemistry yangu mimi na Jay Melody, yeah, nione how it's gonna be, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia na wish, lakini na wasanii wengine pia.
Kuna hichi kitu kinaendelea. Kuna kwamba wasanii kama wewe, Jay Melody, Dayo, kuna Lone Boy, yani style yenu ya uimbaji kama vile inafanana.
Yeah. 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 Yeah.
Unaizungumziaje? Watu wengine wanashindwa kuwatofautisha sometimes.
Ni generation yetu, kwa hiyo kizazi ambacho tunaongea nacho wanaelewa tunachokifanya, ndio maana unaona hata sisi pia kuna watu ambao tunawazalisha, kwa sababu upcoming pia kila siku wanakuja wanaangalia vile tunavyofanya na wanajaribu kufanya na wanaongeza vitu vya ziada. Kwa hiyo ni Gen Z yetu na wanaelewa kile tunachokifanya.
Platform umepanga kufanya project yoyote nje ya nchi, kutembelea mataifa mengine?
Kwenye albamu yangu, yes, kwenye albamu yangu kuna collab nyingi, wasanii kutoka Spain, Latin, yes, ukanda wote wa Latin ni wasanii ambao pia nimeweza kuwapa nafasi au wameweza kunipa nafasi ya kufanya na mimi kazi.
Kutoka Spain kabisa. Okay.
Kwa hiyo get ready guys.
Hapa karibuni taifa limekumbwa na janga kubwa sana la Kariakoo ambapo baada ya ghorofa kuporomoka.
Yeah.
Wewe kama Mtanzania na wewe ni mtu ambaye ni brand kubwa, msanii, ni kioo cha jamii, unaweza ukawa na neno lako ambalo linaweza kuwatia nguvu wale ambao wameweza kupatwa na majanga haya.
Yeah. Hili ni letu sote. Kwa sababu mimi pia ni Mtanzania, hata kama nisingekuwa Mtanzania lakini ni mwanadamu, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo hatuijui sekunde yetu ya mbele ipoje. Kwa hiyo limenigusa kama mwanadamu, lakini kama Mtanzania, na niliweza pia kutoa kuonyesha hisia zangu kupitia mitandao yangu ya kijamii, lakini pia natoa tena pole kwa mara nyingine, kwa sababu bado watu wengine wapo chini kule, na serikali kiukweli tunaishukuru sana, inafanya jitihada kuhakikisha kwamba walioko chini pia wanatoka, lakini pia kuwaombea wale marehemu ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na kuwapa amani ya milele, unaelewa. Lakini wale ambao wako hospitali waweze kulikava, waendelee kwenye majukumu ya kulijenga taifa.
Kikubwa tunatakiwa kuwa watulivu wakati huu ambao ni kipindi kigumu sana kwa taifa, lakini shughuli nyingine zisisimame, tuendelee kuchapa kazi, kutafuta maisha mengine yaendelee, kwa sababu haimaanishi kwamba unapopata tatizo hili vitu vingine ndio visimame. No, tatizo linapokuja ni sehemu ya wewe kujifunza na kuliacha lipite na kuacha vitu vingine viweze kuja.
Okay, neno la mwisho ambalo lolote ambalo unahitaji kuambia mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana, asanteni kwa support yenu. One love, yeah, endelea kumsupport platform.
Okay, asante sana.
One love. Pamoja.